Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na kitabu Riyadhus Salihin min kalami rabbil mursalin, min kalami sayyidil mursalin للإمام النووي رحمه الله تعالى. Katika hadithi iliyopita au tulimalizia katika hadithi iliyopita, tulielezea hadithi ya al-Aqra wal-Abrasa wal-A'ma, wale watu watatu katika Bani Israil ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mitihani. Aliwapa mitihani ya mali, yani kwa maana aliwapa mitihani ya maradhi, na wakati huo walikuwa ni mafakiri. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaneemesha mali, Allah akawapa mali. Kwa hivyo kila mmoja alipopewa mali na akawa amekuwa mkwasi, amekuwa tajiri kwa mali hiyo, akasahau yale ambayo alipewa katika neema, isipokuwa mtu mmoja ambaye ni al-a'ma, yule kipofu. Yule kipofu peke yake ndiye ambaye aliweza kuvuka huu mtihani pale ambapo ilipohitajika kutoa mali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akakumbushwa kule alikotoka na vile alivyokuwa kabla, akawa ni mwenye kukumbuka. Sasa baada ya hiyo hadithi tukataja Al-Hafidh an-Nawawi akawa ametaja mufradat al-hadithi, akasema katika Riyadhus Salihin, wan-naqatu al-ushara bi dhammi al-ain, wan-naqatu al-ushara bi dhammi al-ain wa fath ash-shin wa bil maddi hiya al-hamil, yani kwa maana ngamia aliyebeba mimba. Wa qawluhu antaja wa fi riwaya nataja, maanahu tawalla natajaha, yani alitawalia kule kuwazalisha, alitawalia kule kuwazalisha. Wanatiju linnaqa kalqabilati lilmar'a, yule ambaye anawazalisha ngamia ni kama vile yule mwanamke anayewazalisha wanawake. Kuna wale wanawake ambao wao au madaktari ambao wanakuwa wanazalisha, wanasimamia kuwazalisha wanawake, ndo hao. Wa qawluhu walada hadha huwa bitashdidi lam, ay tawalla wiladataha, ametawalia kumzalisha, yani mbuzi au kondoo. Huwa bi maana nataja fi naqa, nao maana yake ni kama vile kumzalisha, ndio ni maana moja iliyokuja katika kumzalisha ngamia. Falmuwallidu wannatiju walmuqabila, wote hawa ni kitu kimoja, yani maana kwa maana moja. Lakini hadha, lakini hii lilhayawan wa dhaka lighairi. Haya yote yamekuja kwa ajili ya yanatumika kwa wanyama. Alqabila anakuwa anatumika kwa binadamu, alqabila ni kwa binadamu. Tayib. Wa qawluhu inqata'at bi alhibal, maana yake huwa bilha'i almuhmala, Walba'i almuwahhada, hii inakuwa bilba'i almuhmala bilha'i, hai isiyokuwa na nukta, hai isiyokuwa, he isiyokuwa na nukta. Hii yenye nukta unaita kha'ul mu'jama, kha'u almu'jama. Asema walba'ul muwahhada, walba'ul muwahhada yenye nukta chini, almuwahhada yani yenye nukta moja chini, yenye nukta moja chini. Maana yake ni al-asbab, yani maana al-hibal ni al-asbab. Wa qawluhu la ajhaduka maanahu la ashuku alayk, la ashuku alayk, sitokutia uzito. Fi raddi shay'in ta'khudhuhu, kurejesha kitu ambacho utakichukua, au tatlubuhu, au utakitaka, min mali, katika mali yangu. Wa fi riwayati al-Bukhari la ahmaduka bilha'i al-muhmala wal mim, bilha'i al-muhmala wal mim, wa ma'nahu la ahmaduka bitarki shay'in tahtaju ilayhi, na wala sitokutakasa, sitokusifia kwa kuacha kitu ambacho nakihitajia, sitokusifia kwa kuacha kitu unachokihitajia. Yani ina maana chukua unachokitaka, yani usikibakize unachokitaka kwa kuona kwamba labda nitasema bora tu huyu ameacha hiki. Hapana, wewe chukua kizuri chochote kile, sawa sawa, kiwe kizuri kile utokitaji, chochote kile. Hata ukiona kwamba mimi nakihitajia zaidi, wewe chukua, wewe chukua. Kama qalu laysa ala tuli alhayati nadamun, haukuwa urefu wa maisha ni nini? Ni majuto. Ay ala fawati tuliha, ala fawati tuliha, kwamba kwa kule kukosa urefu wa maisha hakuna majuto, hakuna majuto katika hilo. Huu ni msamiati. Kisha akataja alhadithu sabi, hadithi ya saba, an Abi Ya'la, kutoka Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alkaisu man dana nafsah, mtu mwenye akili. Alkaisu, mtu mwenye akili, man dana nafsahu, ni yule ambaye ameihesabu nafsi yake. Dana nafsahu ay hasabaha, ameihesabu nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, na akafanya mambo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Huyo ndio mtu mwenye akili huyo. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawa, na yule mwenye kushindwa ambaye hawezi ni yule ambaye anaifuatishia nafsi yake matamanio yake, kwa maana anayafuata matamanio yake. Wal ajizu, na yule mwenye kushindwa, man atba'a nafsahu hawa, mwenye kuifuatilizia nafsi yake matamanio yake. Watamanna ala Allah, na akatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala mazuri mbalimbali. Watamanna ala Allah, na akatamani kwa Allah mazuri mbalimbali. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imepokea Imam Tirmidhi na akasema hii hadithi ni hasan. Tayib, maana ya hadithi hii ni sahihi kwamba mtu mwenye akili sawa sawa ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake. Huyu ndio mwenye akili sawa sawa ambaye anaihesabu nafsi yake, yani anahesabu nafsi yake kwamba inafanya nini. Yani ukaangalia kukawa kuna madhambi ambayo unayafanya, ukayatazama haya madhambi kwamba uyaache, na katika utiifu na ibada unazozifanya kwamba uzikithirishe, ufanye ibada kwa wingi. Kwa hiyo mtu wa sampuli kama hii ambaye ni alqais man dana nafsah, naam, mtu mwenye akili ambaye anaihesabu nafsi yake. Kunu maaya ya shababu, kuweni na mimi. Alqais, yule mtu mwenye akili, man dana nafsahu, ni yule ambaye Anakuwa anaihesabu nafsi yake, anatazama mwenendo wa maisha yake yanavyoenda, kwamba yuko sawa au hayuko sawa, anakosea wapi, ameharibu wapi. Naona ama yule mwenye kushindwa ambaye hana akili, haitumii akili yake vizuri, ni yule ambaye anafatisha matamanio. Lakini mwenye akili la, ye anahesabu nafsi yake na anafanya mambo ambayo yatamsaidia baada ya mauti, yatamsaidia baada ya kufa. Yani unaangalia kwa baada ya kufa utalipwa nini? Kwa sababu imma janna wa imma nar, ima utaingia peponi wa ima utaingia motoni. Sasa kuna matendo ambayo unayafanya yatakusaidia kuingia peponi, na kuna matendo ambayo utayafanya yatakusaidia kuingia motoni, yani yatakusababishia kuingia motoni. Sasa ache yale ambayo yatakupelekea motoni, fanye yale ambayo yatakusaidia kuingia peponi. Wewe ndio utakuwa miongoni mwa wale ambao wana akili. Alkais man dana nafsahu, mtu mwenye akili ndiye mwenye kuhesabu nafsi yake na akafanya yale ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Walajizu man ittaba nafsahu hawa, yule mwenye kushindwa ambaye ni mjinga, hana akili, haitumii akili yake katika mambo mazuri, haitumii akili yake katika mambo mazuri, ni yule ambaye nafsi yake inafuata matamanio yake, nafsi yake inafuata matamanio yake. Watamanna ala Allah, na akawa anatamani kwamba nitaingia peponi. Utamkuta kwenye disco, utamkuta kwenye uzinifu, kula riba, kuiba, mambo mbalimbali ambayo ni mabaya, lakini huyo huyo anaona kwamba ataingia peponi, bali atakuwa ndani ya Firdaus al-A'la. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani hii sio sifa ya as-salafu salih, as-salihun. As-salihun ya'malun wa yuslihun ma al-khawf. Watu wema wao walikuwa wanafanya matendo mema tu. Watu wema wanafanya matendo mema, lakini wanaogopa inawezekana wasikubaliwe. Wanaogopa inawezekana wasikubaliwe. Tofauti na wale watu ambao ni waovu. Wale waovu wanaharibu, yufsidun, yufsiduna wala yuslihun, wanaharibu na wala hawatengenezi. Pamoja na ule uharibifu wake, pamoja na ule uharibifu wao, wanatamani na wanategemea kwamba baadaye wakifa watapata pepo. Tofauti na watu wema. Watu wema wanafanya matendo mema na wanaogopa wasiokubaliwa, lakini watu waovu wanafanya maovu na wanaona watasamehewa na wataingia peponi. Nasalullah salamata wal afia. Kisha anasema al-Imam an-Nawawi katika hii hadithi, waqala at-Tirmidhi, na amesema Imam at-Tirmidhi wa ghayruhu min al-ulama, na wengine katika maulama, maana dana nafsahu ay hasabaha. Athamin, hadithi ya 8, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, katika uzuri wa Uislamu wa mja ni kuyaacha yale ambayo hayamuhusu. Tarkuhu ma la ya'ni, kuyaacha yasiyomuhusu. Hadithun hasan rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Kwa hiyo katika masala ya muhasabatu nafsi na muraqaba, katika masala ya muhasabatu nafsi na muraqaba, yani mtu anatakiwa nafsi yake aihesabu, aitazame, afanye yale ambayo tamfauhu fi dunya wal akhirah, afanye mambo ambayo yanamnufaisha duniani na akhirah. Ama yale mambo ambayo hayatomnufaisha duniani na akhirah ayache. Kwa nini? La yani, haya mambo hayamuhusu. Lakini mtu akifanya mambo yanayomhusu akajua kama kuna muraqaba, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, anajua hali yake, anayajua yote aliyoyaficha ndani ya kifua, basi mtu atafanya yale ambayo yanamhusu, atafanya mambo ambayo Yatamsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio hakikatul muraqaba, kwamba mtu anafanya mambo yanayomhusu, yani haina maana kwamba ina maana finyo kwamba acha mambo ya watu. Tumefahamiana hapo? Acha mambo ya watu, acha mambo ya kadha na kadha. Ukikuta watu wanazungumza kadha na ya kuhusu, usiyasikilize. Hii ina maana ashmal, ina maana pana. Naona hapo ina maana pana, Sheikh. Inaanzia wewe mwenyewe katika nafsi yako kwamba yaache mambo yasiyokuhusu katika maasi, fanya mambo yanayokuhusu na kusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika utiifu. Acha kufuatilia mambo ya watu, acha kufuatilia mambo ya watu. Fa inna man tatabba aurati akhihi, hakika mtu mwenye kufuatilia aibu na dosari na mapungufu ya ndugu yake, tatabba Allahu aurata, Allah atakuwa ni mwenye kufuatilia pia mapungufu yake. Yani kawa kila siku natafuta kama fulani amefanya kosa gani, fulani amefanya kosa lipi, fulani amefanya kosa lipi, mambo kama hayo, Sheikh wangu, hiyo la yajuz, haifai, haifai, kwa sababu haya mambo yatakusumbua, yatakuhusu, yatakuletea matatizo. Wa min dhalikum ya ikhwa, katika mambo hayo kwamba utajikuta unaingia katika mlango wa ghiba, mlango wa kusengenya. Kwa nini? Kwa sababu ya kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Anaendelea Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, anasema wa an Ibn Umar wa an Umar radiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, toka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yusalu ar-rajulu fima daraba imra'atahu, mtu haulizwi kwa nini kampiga mkewe. Mtu haulizwi kwa nini kampiga mke wake. Mtu akimpiga mke wake haina haja ya kumuuliza kwa nini kampiga. La yusalu rajulu fi ma daraba imra'atahu, mtu haulizwi kwa nini kampiga mke wake. Kwa nini? Lihtimali an yakuna as-sababu mimma yustahya minhu, kwa sababu inahtamili kwamba inawezekana sababu ya kumpiga ni mambo ambayo ukiambiwa utapata haya, ni aibu. Yani lau kama utajua kwamba kwa nini kampiga, ukaanza kuuliza, jamani akampigia nini? Sheikh, haya kuhusu min husni islami almar'i tarkuhu madha, tarkuhu madha, yani katika Uislamu wa muda ni kuacha mambo ambayo hayamuhusu. Kwamba utaanza kuuliza hivi kampigia nini? Kwa nini kampiga? Sasa inawezekana ukauliza sababu ukatajiwa kweli, lakini kumbe ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo mtu ataona haya kuyataja, min dhikri, katika kuyataja. Kwa mfano, inawezekana labda mwanamke amekataa kutandika kitanda, amekataa kusafisha chumbani, yakawa ni mambo kama hayo. Unaona hapo, amekataa mwanamume amemwambia mke wangu nifunike, nimelala, akataa kumfunika. Sisi tumefahamiana hapo ikhwata? Naam. Mambo kama hayo ambayo lau kama utatajiwa kwamba labda kwa nini kampiga, utaona haya kwamba kwa nini kampiga. Bali yatruku dhalika ilayhi, hayo yote ache kwake, yeye ndiye anajua kwa nini kampiga mke wake. Wewe kuanza kufuatilia kwa nini kampiga, kwa nini nini, kwa nini nini, hapana, yaache hayo, yanaishia kwake. Lakini sasa pamoja na kwamba yeye ampiga huyo mwanamke, yajibu ayuraqiba Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba hakuna mtu atakayemuuliza kwamba bwana, kwa nini umempiga mkeo, kwa nini umemsema mkeo? Sisi hatutokuuliza kwamba kwa nini umempiga mke wako, kwa nini hivi na hivi, kwa nini kama vile kulikuwa na kamzozo huko nyumbani. Hatutokuuliza kwamba kwa nini umempiga. Lakini inatakiwa uwepo muraqaba, yajibu an turaqiba Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi uwe na muraqaba, ujue kwamba Allah unampiga mke wako, Allah anakuona na Allah anajua kwa nini umempiga. Na yote haya ambayo watu wanaogopa kuuliza, Allah tabaraka wa taala anayafahamu, anajua kwa nini umempiga mke wako. Kwa hiyo wakati unampiga, Basi ujue kwamba Allah anajua kwamba kwa nini umempiga. Ujue. Basi kama utakuwa unampiga mke wako, iwe alqasdu min dhalika at-ta'dib, uwe unakusudia kwamba kumwadabisha, kwamba umempiga ili awe na adabu, labda kwa ajili ya jambo ambalo amekataa kulifanya au ma ila dhalika. Iwe ni hilo kwamba mwanamume anampiga mke wake ili amwadabishe, yani kipigo ambacho hakitomuumiza, hakitomtia majeraha, kumpiga ukamtia manundu mwanamke, naona hapo kumpiga kwenye sura. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mwanamke kumpiga kwenye uso, haifai mwanamke kumpiga kwenye uso. Mtume aliposema kwamba la tadribu alwajha, usipige uso, wala tukabbih, na wala mwanamke usimwambie kabahakillah, ukamlaani mwanamke ukamtukana matusi hali ya juu, abadan. Yote utakayoyafanya ujue Allah tabaraka wa taala anakuona yote, ujue uko tahta almuraqaba, muraqabati Allah azza wa jalla. Sasa mwanamume atakapokuwa amempiga mwanamke hajaadabika, kila akifanya hivi amempiga mara ya kwanza, amempiga mara ya pili, mara ya tatu, mara ya mwanamke harekebiki, usiendelee kumpiga sasa hapo, achana na kumpiga hapo. Una khiari moja ya mambo haya mawili, ima umvumilie makosa yake usimpige tena, au umwache. Raitum kaifa? Ima mvumilie haya mapungufu aliyokuwa nayo haya ambayo ulikuwa unampiga kwa ajili yake, mvumilie, kwa sababu kila siku unampiga, kila siku unampiga haachi, unampiga haachi, au anafanya hili unampiga, akifanya jingine unampiga, jingine unampiga, anakuwa kama vile mtoto wa shule, kila siku unampiga. Sasa bora cha kufanya, ima umvumilie au ufanyeje ya ikhwa, au mwache, au mwache, kwa sababu lengo la kumpiga ili awe na adabu. Sasa adabu hajawa nayo, sasa utamuua mtoto wa watu, utamuua. Sasa bora sasa hamna haja ya kumpiga hapo. Bora kinachofuatia ni nini? Ni at-talaq, kinachofuatia ni kumwacha. Naona haipendezi kumpiga mara kwa mara, lakini lau kama mwanamke utampa mauidha, kumpa mauidha mara kwa mara bila kumpiga ni hasanu, kwa sababu hata kama Qur'ani imetoa irshadi kwamba inafaa kumpiga mwanamke, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma daraba imra'atan qat, Mtume hakuwahi kumpiga mwanamke yeyote katika wake zake, na walikuwa na wivu, hakuwahi kumpiga, hakuwahi alayhi salatu wasalam kumpiga mwanamke. Naona hakuwahi kumpiga alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hili ni swala ambalo kila mmoja inabidi aliangalie, kwa sababu kuna wanaume wengine wana mkono shekhe, akifanya kidogo ashapiga, akifanya kidogo ashapiga. Na hii ni miongoni mwa sababu za mtu kunyimwa mke, yani kumpiga mwanamke, kujulikana kwamba wewe unapiga piga sana mwanamke, ni miongoni mwa sababu za nini? Za kunyimwa mke, kama ilivyokuja kwenye kisa kile cha nani, cha Fatima. Fatima alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amepewa posa. Naam, alikuwa ameletewa posa na Muawiya ibn Abi Sufyan na Abu Jahm na nani watatu na Usa, hapana, ni watu wawili, Muawiya na Abu Jahm, sio watu watatu. Ilikuwa ni posa watu wawili. Sasa anaenda kumuomba ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, Muawiya anataka kunioa na pia Abu Jahm, kwa maana ana posa zake hizi mbili, naomba ushauri nimpate mmoja hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam madha qala lahu, alimwambiaje alayhi salatu wasalam? Alimwambia huyu Abu Jahm, la yadha asahu an atiqihi, fimbo haitoi kwenye bega lake, anapiga wanawake. Kwa hiyo achana naye, usimuoe, usiolewe na huyu Abu Jahm, kwa sababu yeye anapiga. Ama huyu Muawiya fasalu kulla mala lahu, Muawiya hana pesa, hana pesa Muawiya. Mfahamiana hapo? Akasema fankihi Osama, fankihi Osama, Akasema olewa, muoe au olewa na Usama. Olewa na Usama. Basi akawa ameolewa na Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kule kupiga ni sababu ya mtu kunyimwa. Tukasikia kwamba bwana umeleta posa bwana. Ni nani? Ni fulani fulani. We anapiga huyu. Basi خلاص basi. Asitakamua mtoto wetu. Sisi raitumkie fi ikhwata. Naam. Kwa hiyo hiyo haipendezi. Haipendezi kupiga. Tayib. Kisha Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala akasema rawahu Abu Dawud wa ghayruhu, yani hadithi hii la yusalu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu, amepokea Abu Dawud na wengine. Babu fi taqwa, mlango katika uchamungu. Babun fi taqwa, mlango unaoelezea uchamungu. At-taqwa ayuha al-ikhwa, at-taqwa ndugu zangu Waislamu, ayuha talaba, ayuha al-ahibba, ni maakhudhun min al-wiqaya. Maakhudhun min madha? Maakhudhun min alwiqaya. Taqwa inachukuliwa katika neno wiqaya, na wiqaya ni kinga. Wiqaya ni kinga, shekhe. Wa huwa an yattakhidha al-insanu, nayo ni mtu kufanya mambo ambayo, wa huwa an yattakhidha al-insanu ma yaqihi min adhabi Allah azza wa jalla, ni mtu kufanya mambo ambayo yatamkinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya uchamungu. Uchamungu ufanye mambo fulani ambayo unajua yatakukinga na adhabu ya Allah. Huo ndiyo maana ya uchamungu. Yaani kwa maana yale ambayo ni wajibu kuyafanya unatakiwa uyafanye kwa sababu yatakusaidia mbele ya Allah, na yale ambayo ni wajibu kuyaacha uyaache kwa sababu ni mambo ambayo yatakupeleka katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ambayo ni wajibu kuyafanya yafanye, ambayo ni wajibu kuyaacha yaache. Yale unayafanya yatakupeleka peponi insha Allah, na yale ambayo unayaacha ikiwa utayafanya yatakupeleka motoni. Kwa mfano kama azina, ukifanya zina itakupeleka motoni. Arriba, ukifanya riba itakupeleka motoni. Ukifanya ashirku billah, hiyo ndio tuseme tena shirki. Hiyo shirki ndio tuseme hiyo ndio kuangamiza moja kwa moja, unaingia motoni. Sasa hii ndiyo maana ya attaqwa. Na wote maulama walioitafsiri neno attaqwa wamelitafsiri namna hiyo hiyo. Huo ndio mukhtasari wake, ni kule kuyafanya mambo ambayo yatakukinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wote wametafsiri hivyo hivyo. Huo ndio mukhtasari wake. Mukhtasari wa taqwa ni kufanya mambo ambayo yatakukinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya taqwa. Qala Ali radhiyallahu anhu, anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Amirul Mu'minin, at-taqwa. Alipoielezea taqwa akaelezea vile vile kuyafanya mambo ambayo yatakukinga na adhabu ya Allah tabarak wa taala. Hiyo ndiyo maana ya at-taqwa. Akasema hiya al-khawfu min al-jalil, hiya al-khawfu min al-jalil. Taqwa ni kumwogopa mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalu bitanzil, wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi Qur'ani na Sunna, yale yaliyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanyie kazi yote. Kama kuna maamurisho yafanye, kama kuna makatazo yaache. Walisti'dadu liyawmir rahil, na ujiandae na siku ya kufa. Yani muda wote jiandae, muda wote unaweza ukasafiri ukaelekea akhera, ukajikuta unatoka juu ya mgongo wa dunia, juu ya ardhi, unakuwa ndani ya shimo au ndani ya ardhi. Taqwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukimwogopa Allah utaachana na mambo yote ambayo ni haramu, utaachana na mambo yote ambayo ni haramu. At-taqwa, al-khawf min al-jalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bitanzil, ufanyie kazi kitabu na sunna, maamrisho yafanyie kazi, makatazo uachane nayo. Walistidadu liyawm arrahil, kila wakati asubuhi na jioni ukilala huo umejiandaa kama muda wowote naweza kuelekea akhira, muda wowote unaweza kuelekea akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo hakika taqwa. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoelezea taqwa akasema, hiya ayutaa Allah fala yu'sa, ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala bila kumwasi. Yani ili uwe mcha Mungu mtii Allah subhanahu wa ta'ala na wala usimwasi. Wayudhkara fala yunsa, wayudhkara fala yunsa, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bila kumsahau, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bila kumsahau. Wa ayyushkara fala yukfar, wa ayyushkara fala yukfar, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo amekuneemesha juu yako, na wala usimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usimkufuru kwa kuzikana neema alizokuneemesha Allah, ukasema kwamba warithtuha kabiran an kabiri, kwamba mimi nimezirisi kwa mababu na mababa. Usizipinge zile neema kwa kuzinasibisha na mtu mwingine au kadha, kwamba nimezipata kwa akili yangu au kama mimi ni mtukufu au kama ila, la, abadan. Kwa hiyo attaqwa ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala bila kumwasi, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bila kumsahau. Na faida ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala naye anakutaja, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi na mimi nitakutajeni. Naona hapo mkimtaja Allah khalas, naye atakutajeni Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ayyushkara fala yukfar, na Allah kumshukuru bila kumkufuru. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wala usimkufuru Allah. Hiyo ni attaqwa. Ndio maana akasema kwamba maana ya taqwa yote inapita katika nini? Kwamba mwanadamu afanye mambo ambayo yatamkinga na adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Talq ibn Habib, waqala Talq ibn Habib rahimahullah, at-taqwa. Talq ibn Habib anasema ucha Mungu, an ta'mala bi ta'ati Allah, ni kule kufanya utiifu wa Allah, ukawa wewe unamtii Allah subhanahu wa ta'ala, ala nuri min Allah, kwa nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taruju thawab Allah, unataraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukawa unafanya ibada unataraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hiyo ibada unayoifanya iwe ala nuri min Allah, ipite katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nuru ya Allah ni Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-taqwa an tatruka ma'siyata Allah, ucha Mungu uache maasi ya Allah, usimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ala nuri min Allah, kupitia nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Takhafu iqab Allah, unaogopa adhabu za Allah. Unamtii Allah, unataka thawabu ili upate pepo. Unakatazika na kuacha maasi, madhambi, mambo ya haramu, wama ila dhalika, makamali, zina, riba, dhulma, kuimba miziki na kila madhambi. Na ikiwa kuna madhambi makubwa sana kama shirki, kwa hiyo ukaiacha madhambi yote ukaiweka pembeni. Lakini kwa nini umefanya hivyo?
Khawfan min al-iqab, kwa sababu ya kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale almuttaquna alkummal waliacha maovu yote wakamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha maovu, mambo ya haramu yote wakaiacha, mpaka wakafikia kuacha hata yale mambo ambayo ni ya halali, lakini wakahisi kama inaweza katika haramu. Yani jambo lina shubha shubha, yani kuna mambo ambayo yanakuwa na shubha shekhe, kwamba hili nikilifanya linaweza kanipelekea katika haramu. Mtu akasema ah, la, ngoja tu niliache moja kwa moja. Raitum kaifa ya mashaikh, yani kuna jambo kiliangalia ni la halali, lakini kulifanya kwako linaweza kupelekea katika nini? Katika haram. Salafu salih walikuwa wanaliacha hilo. Qala Musa ibn A'yun, anasema Musa ibn A'yun rahimahullah, almuttaqun wacha Mungu, almuttaqun wacha Mungu, tanazzahu an ashya'a min alhalali, waliachana wakazitakasa nafsi zao kuhusiana na mambo ambayo yanaonekana kwamba ni halali. Waliachana na mambo ambayo yanaonekana kwamba ni halali, wakaachana nayo. Kwa nini waliachana nayo? Makhafata ayakau fil haram, wakiwa wanaogopa kwamba inawezekana wakaingia katika haramu. Yani jambo ni halali, lakini mtu anaosema ngoja hili nikilifanya hili nikalizoea linaweza likaniingiza katika haramu. Hao ndio almuttaqun, yani achilia mbali kuacha ile mambo ya haramu. Yani mambo ya haramu wameacha, Allah tabaraka wa taala umemtii kama kawaida, lakini kukawa kuna baadhi ya mambo ambayo yapo wakasema hapana, haya tuyache, ni ya halali, ni ya halali, lakini kwa kuyafanya unaweza ukaingia katika nini? Ni mambo ambayo ni mushtabihati, mambo ambayo ni mustabihati, mambo ambayo yanakuwa na utata utata. Ni jambo la halali, lakini kama vile lina utata utata. Na ndio katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, waman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi, yule ambaye ameachana mambo ya shubha, ukiyatazama ni jambo la halali, lakini ndani yake lina shubha, achana nalo, utakuwa ni mwenye kuimarisha na kuiboresha dini yako. Amma man waqa'a fi shubuhati, ama yule ambaye ataingia kwenye shubha, akawa ameingia kwenye nini? Kwenye shubha, mambo ambayo yana utata, naona waqa'a fil haram, ataingia katika haram, ataingia katika haram, kama vile mtu ambaye anachunga mbuzi karibu na sehemu ambayo serikali imezuia kwamba hapa hakuna kulisha mbuzi zenu, mifugo yenu hakuna kulisha maeneo kama haya. Ni sehemu serikali huwa inatenga eneo fulani la kulisha wanyama wa serikali. Kuna eneo linatengwa kwamba hili ni eneo la kulishia wanyama wa serikali, haifai kwako wewe kulishia wanyama wako, haifai. Sasa wewe unatakiwa kwamba ukae mbali na hilo eneo. Sasa ukawa ndo unalishia pale pale karibu karibu na mipaka hiyo, haula alhima, karibu na lile eneo ambalo limetengwa kwa lengo la malishi ya wanyama wa serikali. Mara wale nani wanaingia wale wanyama wako, si ndio maana yake hiyo mashaka wangu? Kwa hiyo wale salafu salih na sisi tuwe kama wao, kunu mithlahum, kuweni kama wao, tuwe kama salafu salih. Fa in lam takunu mithlahum tashabbahu minhum au tashabbahu bihim, kama hamtaki kuwa kama salafu salih kwamba nimejitahidi niwe sawa kwa sawa na wao, nifanye kama walivyofanya wao 100%, nimeshindwa. Basi kwa kuwa nimeshindwa, tashabbaha bihim, jifananize nao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika hujifananiza na watu wakarimu, watu bora ni kufaulu. Kwa na sisi tujifananize na hawa, yani mambo ambayo ni ya halali lakini kad yuaddi ila alharam, tuyaache kwa lengo la kuziboresha dini zetu, ili tuweze kuzuia na kujikinga na kuingia katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo ndio at-taqwa. Mukhtasari wa taqwa ni kwamba mwanadamu an yattakhidha al-insan ma yaqihi min adhabillah. Taqwa ni mtu kuyafanya mambo ambayo yatamzuia na yatamkinga na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo hakikatu taqwa. Qala taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha haqqa tuqatih, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwogopa. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, kwa kufanya mambo ambayo yatakuzuieni, yatakukingeni na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, ittaqullaha fattaqullaha mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah vile mnavyoweza, muogopeni Allah vile mnavyoweza. Yani Allah akikuamrisha kitu kifanye kwa uwezo wako, usikiache moja kwa moja, kifanye kwa uwezo wako, kifanye. Na aya hii fattaqullaha mastata'tum, wa hadhihi alaya mubayyinatun lilmuradi min alula, inabainisha mradi wa aya ya kwanza. Allah aliposema mcheni Allah ukweli wa kumcha, muogopeni Allah ukweli wa kumcha, yani kwa maana vile mnavyoweza. Waqala Allah ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, semeni kauli ya sawasawa. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maamrisho na kukatazika na makatazo, kwa kufanya mambo ambayo kupitia mambo hayo ya ikhwata yatakukingeni na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na muelewe kwamba time yoyote na muda wowote unaweza ukahama min dari dunya ila dari madha al-akhirah, naweza mkahama mkaelekea huko katika nyumba ya akhirah. Kwa hiyo muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno ya sawa sawa. Wal ayatu fi hadha al-amr, wal ayatu fi al-amri bittaqwa kathiratun ma'luma, na aya zinazohusiana na uchamungu ni nyingi mno, ni zenye kufahamika. Sasa mtu ambaye anamcha Allah kuna fawaidi nyingi anazipata. Mtu anayemwogopa Allah, mwenye takwa, aliyejipamba nafasi la uchamungu, anapata faida nyingi mno, nyingi, anapata faida nyingi mno, faida za uchamungu, kuyafanya mambo ambayo yatakukinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna faida nyingi mno. Miongoni mwa faida zake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa matokeo. Ukiwa na dhiki, Allah atakupa makhraj. Ukiwa na uzito, Allah atakupa wepesi. Ukiwa na taabu na matatizo mbalimbali, Allah atakupa faraja, kwa sababu ya attaqwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa matokeo, atampa makhraj, atiyatatua mambo yake Allah tabaraka wa ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini si hivyo tu, faida nyingine, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atampa riziki vile asivyodhania. Allah atampa riziki vile asivyodhania. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atamruzuku vile asivyodhania. Ulikuwa unafikiria labda utaruzukiwa kadha, utaruzukiwa kadha, Allah anakupa akthar wa akthar wa akthar. Allah anakupa kingi. Unasema ya Allah, nilikuwa na shida na shilingi 10,000, 100,000, Allah anakupa milioni, shekhe wangu. Yarzuquka min haythu la tahtasib, Allah anakupa riziki vile ambavyo udhani. Lakini vile vile riziki inaweza ikawa ni qilla, inaweza kuwa na riziki kidogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuondolea matatizo.
Majanga akayaondoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kile kidogo kikawa kinakutosha, lakini kuna akbaru min dhalik, Allah anaweza kukuruzuku alqanaa, ukawa ni mwenye kukinai. Anasema Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, idha kunta dha qalbin qanu'un, idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta ma maliki dunya sawa. Wewe ukiwa na moyo ambao unakinai, yani umekinai kile kidogo tu ambacho umepewa Allah na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe na yule ambaye anamiliki dunia mko sawa, mko sawa Sheikh, mko sawa. Wa fil hadith, na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qad aflaha man aslama, amefaulu yule ambaye amesilimu. Wa ruzika madha warazaqahu Allahu azza wa jalla alkafafa, hakadha waruzika madha kafafan, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemruzuku kile kidogo cha kumtosha, wakanaahu Allahu fi, na akawa amempa qanaa, yani kile kidogo kikawa kinakutosha, ni kidogo lakini kinakutosha, yani ukawa huwezi kuangalia vya watu, kuangalia vya kadha, kuangalia vya watu, kuwa na hasad. Kwa sababu mtu ambaye hana qanaa anaweza kawa na hasad, anaangalia vya watu. Sasa wewe Allah anakupa kidogo lakini yukaniuka fihi, yani unakuwa una qanaa, unatosheka na yale ambayo amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa faida za takwa ndio hivyo, Allah anakupa riziki. Miongoni mwa faida za takwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allah subhanahu wa ta'ala, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Faida miongoni mwa faida za takwa hizo, ikiwa mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakujalieni furqan, mtaijua haki na batil, mtaepukana na batil, mtashikamana na haki. Allah subhanahu wa ta'ala atawatenga na batil, atakujalieni katika ahli madha, ahli alhaqi, mtakuwa nyie ni miongoni mwa watu ambao wanashikamana na haki. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni, atakuwekeni kizuizi kati yenu na kati ya batil, kati yenu na kati ya ahli batil. Allah anawaweka na watu wema, unakuwa na watu wema. Hiyo ni faida miongoni mwa faida za taqwa. Si hivyo tu, haliishii hapo. Wayukaffir ankum sayi'atikum, wayukaffir ankum sayi'atikum, na atakusameheni madhambi yenu. Ni ucha Mungu huo, shekhi wangu, tujipame na ucha Mungu. Wayaghfir lakum, bali Allah atakusameheni. Wayaghfir lakum, Allah atakusameheni. Wallahu dhul fadl azim, na Allah ni mwingi wa fadla, ni mwenye fadla kubwa Allah tabaraka wa taala. Kuna faida nyingi mno. Ucha Mungu ndo zadi, ndo kitu ambacho mtu akikibeba ataenda nacho katika ibada ya haji. Anatakiwa bebe takwa. Takwa ndiyo jambo ambalo mtu akilibeba kwenda nalo akhira, anabidi abebe takwa, ndio itamsaidia ucha Mungu. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Naona andaeni maandalizi ya kwenda katika haji, kwenye ibada mbalimbali, andaeni maandalizi ya kwenda akhira, lakini bora ya maandalizi ni at-taqwa. Miongoni mwa faida za taqwa kwamba ni libasul khair, ni nguo ya khairi. Ucha Mungu ndio nguo ya khairi. Walibasu taqwa dhalika khair, walibasu taqwa dhalika khair, na nguo ya ucha Mungu ndio nguo ya nini? Ya khairi. Naona amekuu al-Imam Ibn Hajar, al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, maneno ya baadhi ya ahli al-ilmi akasema, idha al-mar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa, mtu atakapokuwa hajavaa nguo ya ucha Mungu, taqallaba uryanan Walau kana kasia, atabadilika kuwa yuko uchi hata kama amevaa. Ni kasiyatun ariyat, si ndio maana yake hiyo? Yani kavaa lakini yuko uchi. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na bora ya nguo ya mja ya mwanadamu ni kule kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khaira fi man kana lillahi asiya, hana khairi yule ambaye anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe kama unamwasi Allah huna khairi, na umevaa hadi ya kuwa uko uchi, kwa sababu hujavaa nguo ambayo ni nzuri ya kumstiri mwanadamu ni at-taqwa. At-taqwa. Kwa leo biidhnillahi azza wa jalla katika Riyadhus Salihin tuishie hapa katika mlango wa taqwa, isipokuwa tukumbushane baadhi ya mambo katika al-ashru al-awwal katika mwezi wa Dhulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika nyakati hizi, nyakati ambazo za mwaka ambazo tunaishi, amejalia mawasimu, yani kunakuwa na mawasimul khair, kunakuwa na ile misimu ya khairi. Yani kwa maana mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya ibada, lakini kuna ile misimu ya khairi ambayo ndani ya misimu hiyo yudhaafu fiha al-a'mal wa thawab, yani matendo unayoyafanya, zile ibada unazozifanya, thawabu zinazidi, zinaongezeka. Utakuta kwa mfano kuna mwezi wa Ramadhani, na katika huo huo mwezi wa Ramadhani kuna kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani lina thawabu nyingi kuliko kumi la pili na kumi la mwanzo. Na hilo hilo kumi la mwisho ndani yake lina usiku huu mmoja usiojulikana ni lini, ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Utakuta katika wiki kuna yaumul Jumua, ni siku ambayo ni bora. Utakuta katika miezi mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna ameweka zile ashhurul hurum, ile miezi mitukufu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili tukifanya ibada katika nyakati hizo tuweze kupata ujira mkubwa na thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Masiku 10 ya Dhulhijja ni masiku ambayo mtu akifanya ibada basi matendo yanakuwa yanaongezwa zaidi na zaidi thawabu zake, hasa hasa mchana wa Dhulhijja. Yani mchana wa Dhulhijja ni bora kuliko usiku zote za nini, za mwaka. Raitum kaifa ikhwa? Yani mchana katika miezi ya Dhulhijja, yani masiku 10 ya Dhulhijja haya ni bora, masiku 10 yani mchana. Unajua na Kiswahili chenye kinakuwa kinaleta shida, yani kunakuwa na mchana na kunakuwa kuna usiku. Sasa huu mchana siku 10, mchana wa siku 10 za Dhulhijja ni bora kuliko mchana wa siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na usiku wa usiku 10 katika mwezi wa Ramadhani, yani mwisho wake, yani masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Yaani kwa maana kuna usiku na kuna mchana. Sasa usiku 10 za mwezi wa Ramadhani mwisho wake lile 10 la mwisho ni bora kuliko usiku 10 katika mwezi wa nini, wa Dhulhijja. Na mchana 10 za mwanzo Dhulhijja ni bora kuliko mchana 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Nadhani hapa imefanyika zaidi hapo. Naam. Sasa katika masiku haya ya mwezi wa Dhulhijja tujitahidi kufanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia haya masiku ni miongoni mwa masiku ambayo tukifanya matendo basi tunapata thawabu nyingi. Tunapata thawabu nyingi katika masiku haya. Tayib.
Sasa haya masiku kuonekana kwamba ni masiku ambayo ni adhima, ni masiku ambayo ni adhima, haya masiku ya Dhulhijja. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ayamin, hakuna masiku ambayo, ma min ayamin, hakuna masiku ambayo al-amalu salihu fihin, matendo mema ambayo mja atiyafanya katika masiku haya, ahabbu ila Allah, yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr, kuliko masiku haya, yani masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Ni masiku ambayo ukifanya matendo Allah anapenda sana, kwa maana utalipwa thawabu nyingi mno. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihad fi sabilillah, hata jihadi, mtu anatoka anaenda huko na silaha kwenda kupigana, anaweza akafia huko huko. Hata hii jihadi pia, mtu anapokuwa ameenda kupigana jihadi katika masiku ambayo sio ya Dhulhijja, pia matendo katika Dhulhijja yanaizidi hii jihadi. Mtume akasema naam, wala aljihad fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah haiwezi kulingana na matendo ambayo utayafanya ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, haiwezekani, isipokuwa ili jihadi ilingane na matendo ambayo unayafanya ndani ya Dhulhijja. Ile jihadi ya upanga, jihadi ya silaha ambayo ulimo utamuua au yeye atakuua, ili iendane na matendo ambayo utayafanya ndani ya Dhulhijja. Mtume akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja bimalihi, ametoka kwa mali yake, thumma lam yarji' min dhalika shay, kisha akawa hajarudi na kitu chochote, yani nafsi yake imeteketea huko huko na mali yake huko huko. Huyu ndio ndiye ambaye labda matendo yake yanaweza kulingana na nani? Na yule ambaye amefanya matendo katika masiku haya ya Dhulhijja. Kwa haya masiku ya Dhulhijja ni afdal, ni masiku ambayo ni bora ya ikhwata, tunatakiwa tujitahidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliapa kwa haya masiku akasema wal fajr wa layalin ashr, akaapa kwa alfajiri, akaapa kwa masiku 10. Naona haya masiku ya Dhulhijja kuanzia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 10 Dhulhijja, ambayo ni yaumu nahar, ambayo ni yaumu al-Eid. Haya ni masiku bora, inatakiwa mtu atoe, afanye amali saliha, afanye matendo yaliyokuwa mema. Ni matendo ambayo yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na analipa thawabu nyingi mno Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukubwa wa haya matendo Allah subhanahu wa ta'ala akayaita ni ayyaman ma'lumat, ni ayyaman ma'lumat, ni matendo ambayo ni maalum, yani yanajulikana. Yanajulikana vipi? Ni maalumat, yani maana annaha muayyana, kwamba haya matendo ni maalum. Ayyaman ma'lumat, naam, sio ma'dudat, la, hii ni ma'lumat. Naam, tayib, ni masiku ambayo ni maalum. Naam, ni masiku ambayo ni maalumat, yani ayyaman ma'lumat, ay ayyamun muayyana. Naam, ayyamun muayyana ni masiku ambayo yameainishwa. Yameainishwa kwa nini? Ndani yake kuna haji, rait, yani kwa maana kuna ibadatun fi'liya na ibadatun madha qawliya, kuna ibada za kimaneno na ibada za kimatendo. Yani ndani yake kumekusanyika zile ibada zote kubwa. Zile ibada zote kubwa zinapatikana katika haya masiku. Yani ndani yake swala ipo, kwa sababu inabidi usali kila siku. Swala inapatikana katika haya masiku na inapatikana katika mengine. Inapatikana alhajj, watu wanaenda kuhiji kwa wale ambao wanaweza. Inapatikana alwuqufu bi Arafa, inapatikana ndani ya masiku haya, kusimama Arafa.
Na Arafa ina fadhila zake, wasayati maana insha Allah alkalamu fiha. Kuna kusimama Arafa, lakini vile vile kuna kulala Muzdalifa inapatikana katika masiku haya. Kuna kulala masiku tatu Mina, kuna kupiga mawe litadhimi llahi azza wa jalla wa takbirihi wa tahlilihi, kwa sababu mawe watu wanayapiga mawe kwa lengo la kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna tawafu al-ifadha inapatikana ndani ya haya masiku. Kuna tawafu al-wada'i ambayo yote ni katika vitu ambavyo vinaitengeneza al-hajj. Lakini ndani ya masiku haya kuna yaumun nahar, kuna siku ya kuchinja lillahi azza wa jalla. Watu wanamtukuza Allah kwa kuchinja ng'ombe au ngamia, kondoo, mbuzi. Kwa hiyo zile ibada za kimatendo na kimaneno zimekusanyika ndani ya nini? Zimekusanyika ndani ya hii shahru Dhulhijja. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala namna ambavyo alivyoutukuza huu mwezi wa Dhulhijja na haya masiku ya mwanzo katika Dhulhijja. Sasa malhal, jambo la kufanya ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bil ibadati wat ta'at. Tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya utiifu mbalimbali, kufanya ibada mbalimbali katika haya masiku. Na kuna matendo ambayo mtu anaweza kuyafanya katika masiku haya kama haji wa umra, kama tulivyotangulia kuibainisha. Ndio mahujaji washaenda, wanaenda mulabbin, mtu anaenda mulabbian, wanaenda hali ya kuwa ni wenye kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala na kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanaenda hali ya kuwa wanamuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanapatikana katika mwezi wa Dhulhijja, kuonyesha kwamba masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku ambayo ni adhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake ni haji, na mtu ambaye ameenda Makka, ameenda kuhiji, hija ambayo ina vigezo ndani yake, haina rafas, haina fusukh, haijaharibiwa, haina mijadala, haina kutukanana. Mtu akaifanya ala alkitabu was sunna, kwa ni mujibu wa kitabu na sunna, kama walivyokuwa anamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada yenu ya hija. Alhajj almabrur laysa lahu jazaa'un illa madha illa aljanna, haina malipo isipokuwa pepo. Kwa hii ni katika matendo mema ambayo yanapatikana ndani ya siku hizi 10. Lakini pia kuna asiyam. Asiyam, watu wanakuwa na taharraj, wanaona uzito kufunga katika yama siku 10 ya Dhulhijja, wanakuwa wanaona uzito. Yule ambaye anaweza kufunga katika haya masiku 10 afunge, afunge kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 9, anafunga haya masiku, hayana shida. Kwa nini? Kwa sababu yanaingia katika al-amal as-salih, yanaingia katika matendo mema. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea kama al-amalu salih fiha, yani fi hadhihi al-ayyam al-ashr ahabbu ila Allah, kama matendo mema ndani ya haya masiku 10 yanapendeza mbele ya Allah. Wa sawm min al-amal, na saumu ni katika matendo. Na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala anasema wastudilla bihadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, na maulama wamestadili kupitia hadithi Abdullah Ibn Abbas Allah mridhie, fi fadli siyami ashri Dhulhijja, katika ubora wa kufunga masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Kwa nini wamesema kwamba ni mustahabu kupitia hadithi Ibn Abbas? Akasema Lindiraji sawmi fil amal, kwa sababu saumu inaingia katika matendo. Kwa hiyo hamna mtu kuona haraji. Mtu kama anaweza kufunga katika haya masiku 10 afunge, yani kwa maana afunge kuanzia siku ya kwanza Dhulhijja mpaka siku ya nini? Siku ya 9. Siku ya 10 ndio yaumun nahari ambayo haifai kuifunga, so ni yaumul Eid. Kwa hiyo tunasema kwamba yajuzu linsani ayasuma al-ayyamu at-tis'a, inafaa mtu kufunga masiku ngapi? Masiku 9 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja inafaa. Kwa nini? Li'annahu min al-a'mali madha salih, katika matendo mema. Pia katika haya masiku kuanzia mwanzo wa Dhulhijja mpaka zile ayamu tashriq, kuanzia mwanzo wa Dhulhijja mpaka zile ayamu tashriq, yani kuanzia mwanzo tarehe 1 Dhulhijja mpaka siku tarehe 13 Dhulhijja, mpaka tarehe 13 Dhulhijja, mtu anaruhusiwa kufanya takbira, takbir na tahlil na tahmid katika hizi ayamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ni hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin a'zam wala ahab, hakuna masiku ambayo ni adhim, ni makubwa na yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahabbu al-amal, ahabbu ilayhi al-amalu 'inda Allah, matendo ya ibada yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, naam, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko haya masiku 10 ya mwanzo Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, fa akthiru fihin min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, mkithirishe kusema subhanallah, kusema la ilaha illa Allah, kusema Allahu akbar, kusema alhamdulillah. Hadithi imepokea Imam Ahmad. Kuleta adhkari mbalimbali, na hii dhukira al-ba'd wa urida bihi madha al-kull, zimetajwa hizi baadhi, mradi wake ni adhkari zote. Tumefahamiana ikhwata? Kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulk wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni dua adhim, na hii ni dua ambayo waliomba hata manabii. Dua ndio hii dua waliomba hata manabii kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema alayhi salatu wasalam, afdalu ma qala bihi au afdalu du'a du'a wa Arafa, afdalu du'a du'a wa Arafa. Arafa bora ya dua ni dua ya Arafa. Wa afdal ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli, na bora yale ambayo nimeyasema mimi, bora ya maneno ambayo nimeyasema mimi na manabii kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni afdalul kalam, ni bora ya maneno, ni bora ya dua ya Arafa, na ni bora ya maneno ambayo wameyasema manabii kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni bora ya maneno ambayo ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii la ilaha illa Allah, Sheikh. Kwa hiyo tukithirishe sana kufanya adhkari, istighfar, al-a'malu salihah. Haya ni katika matendo mema ambayo tunajikurubisha nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa min al-a'mali salihah, na katika matendo mema kuna al-udhiya, kuna ibada ya udhiya, Sheikh, ibada ya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili na akawaamrisha watu wachinje. Alichinja kondoo wawili na akawaamrisha watu wachinje alayhi salatu wasalam. Aliwaamrisha watu wachinje alayhi salatu wasalam. Yani alipochinja na akawaambia watu wachinje.
Bali akawafanyia zajir na kuwakemea wale ambao wana uwezo wa kuchinja hawataki kuchinja. Na ndio maana baadhi ya ahlul ilmi kwa kemeo hilo la kama mtu ana uwezo wa kuchinja na hajachinja, baadhi ya ahlul ilmi wakasema kuchinja udhiya ni wajiba. Yani una uwezo wa kuchinja lazima uchinje. Naam, kama una uwezo wa kuchinja lazima uchinje, kwa sababu ya hii athari ya Abi Huraira au hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man kana lahu sa'a, yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuchinja, man kana lahu sa'a, yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuchinja, man kana lahu sa'a wa lam yudhah wa lam yudhahha au wa lam yudhahi, yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuchinja akawa hajachinja, fala yaqrubanna musallana, basi asikaribie msala wetu, aenda kusali nyumbani huko. Yani kwa maana asije kusali Eid. Hii si kwamba asije kuswali, la, hii ni zati, ni kemeo, ni kemeo. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah alipoweka taaliq katika hadithi hii akasema asikaribie msala wetu li'annahu asa Allah, kwa sababu yeye amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kamwasi Allah. Lianna Allah jamaa baina adh-dhabhi wa madha was-sala, Allah amekusanya kati ya kuchinja na kuswali, yote amekusanya sehemu moja. Aliposemaje Allah tabaraka wa taala, fasalli rabbika wanhar, kakusanya sehemu moja, swali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Sasa kwa nini una uwezo wa kuchinja na uwezo wa kuswali unafanya moja? Fanya yote, fanya yote. Chinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na swali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, al-udhiya. Kwa hiyo mtu achinje kutokana na uwezo wake, mtu achinje kutokana na uwezo wake katika haya masiku. Kisha yule ambaye ana nia ya kuchinja, yule ambaye tayari ana nia ya kuchinja, haitofaa kuchukua jambo lolote lile, kunyoa au kukata kitu chochote katika mwili wake. Asinyoe nywele, yani kama vile masharubu na vinginevyo, asivinyoe katika mwili wake maadamu ikishaingia mwezi wa Dhulhijja. Yani kwa maana tukijua kama mwezi umeandama, kama ulikuwa hujapunguza masharubu usiyapunguze. Tumefahamiana hapo? Kama kulikuwa na kitu ambacho unataka ukinyoe katika mwili wako usikinyoe, usikinyoe kabisa, baki hivyo hivyo kama ulivyokuwa, baki hivyo hivyo, usikate kucha. Laitum kaifa ikhwata, usikate kucha. Kwa nini? Kwa sababu wewe utachinja umefanana na haji, umekuwa kal muhrim, umekuwa kama vile mtu aliyehirimia hija, unafanana naye. Kwa ni wakati gani ukuja kufanya hivyo? Ni pale utakapokuwa sasa ushasali Eid ukachinja, hapo unaruhusiwa kama vile umetahallal. Fakaannaka tahallalta ya sheikh, kana kama umetahallal. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakuwa na nia ya kuchinja, basi tukijua kwamba mwezi umeandama na yaumu shak ni leo, ima inawezekana kesho Jumatatu ikawa ndio mwezi wa Dhulhijja, kama utakuwa mwezi umeandama. Kama utakuwa hujaandama itakuwa siku ya Jumanne ndio mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo tukijua kwamba mwezi umeandama, kama ulikuwa hujachukua chochote katika mwili wako, usichukue chochote, kwa sababu utakuwa tayari na nia ya kuchinja. Na hii imepokelewa, maelekezo haya yamepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ummu Salama. Sasa mtu atakapokuwa amechinja, dhabaha lillahi azza wa jalla, atakula katika udhiya wake, akala min al-udhiya, atakula nyama katika udhiya wake, watasaddaqa minha, na atatoa sadaqa katika ule udhiya, atoe sadaqa. Lakini pia wa a'ta al-hadiya, atatoa zawadi.
Kama kutakuwa na zawadi atatoa zawadi. Wadakhara ma shaa li ahlihi ay yadakhira, na kama nyama zimebakia kaona sasa azitunze, wao wanakula kidogo kidogo na familia yake, inafaa pia atunze. Kwa hiyo atatasaddaq lilfuqara wal masakin, atatoa nyama kwa lengo la kuwapa mafakiri na maskini, na nyingine atatoa zawadi kuwapa marafiki zake na majirani zake, lakini pia na yeye atakula, na kama zitabakia anaweza baadhi ya nyama akahifadhi kwenye friji, kama hana friji akakausha, unaona, akazikausha akawa anakula kidogo kidogo yeye na familia yake. Haya ndiyo ambayo nilikuwa nimekusudia kuyasema kuhusiana na masala mazima ya haya masiku 10 ya Dhulhijja, na kuhusieni sana sana kwamba tufanye ibada. Hapa nimepewa taarifa kwamba mwezi umeandama. Kwa hiyo kesho insha Allah taala tunaanza mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, yani kesho ni tarehe 1 katika mwezi wa Dhulhijja. Tupambane ya ikhwata, tupambane ya ikhwata, tupambane katika ibada, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu msimu wa kheri huu tusiuache. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kufanya ibada na tuzifanye, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala al-firdaus al-a'la min al-janna. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu katika lile jambo la kheri lolote lile, ili tuweze kulifanya. Na kwa leo insha Allah tabaraka wa taala durusu za baada salati al-maghribi ndo utakuwa ni mwisho wake, yani kwa siku ya leo. Kwa hiyo insha Allah tabaraka wa taala durusu zitarudi baada ya ijaza, yani baada ya ijaza ya Eid insha Allah tabaraka wa taala. Yani leo ndio tumefunga darasa durusu za maghribi, baada ya salati al-maghribi zinabakia durusu za mchana peke yake, zinabaki durusu za mchana. Ama za baada ya salati al-maghribi kwa leo nimezifunga rasmi. Kwa hiyo biidhnillah azza wa jalla tutakutana baada ya ijaza katika durusu za baada salati al-maghribi. Wallahu ta'ala adam. Nas'alu Allah azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Allahumma a'inna wa la tu'in 'alayna, وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين، إليك أواهين مخبتين، إليك أواهين مخبتين. اللهم تقبل صلاتنا صيامنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عاقبة أمورنا في خير. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.